Usafiri wa mwendo kasi, mradi wa UDART. Hapa ndipo ambapo zinafanyika hamasa za wekundu wa Msimbazi Simba kwa siku hii ya leo, siku ya pili ya hamasa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kama ambavyo tunazungumza, Ahmed Ali yuko hapa, ambao yeye ndio msimamizi mkuu wa hamasa katika mchezo ama katika maandalizi haya ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika nyakati hizi ambazo Lunyasi wanazitaka alama tatu mbele ya Jwaneng Galaxy kwa siku ya Jumamosi ya Machi 2 mwaka 2023. Kama ambavyo unashuhudia maelekezo yakiwa yanaendelea, lakini jukumu kubwa ni kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri, kuhakikisha Jwaneng Galaxy hatoki ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapa zinasakwa alama tatu kwa udi na uvumba, kama ambavyo wamezungumza namna ambavyo hali ilivyo tayari. Ahmed Ali yuko hapa. Semaji, mambo vipi?
Mambo shwari kama dawa.
Kama kawaida, jasho kama lote. Bana, hii ndio ile tunaita kusema kwamba inatumika jasho damu kuhakikisha matokeo yanapatikana kwa ajili ya Simba Sports.
Kila kitu tunatumia mpaka damu.
Mpaka damu. Tuambie namna ambavyo umeona hamasa hii siku ya pili leo kwenye mwendokasi.
Babu kubwa sana, babu kubwa sana. Imenoga, mwitikio ni mkubwa sana. Hata mabasi ambayo tuliyachagua yameonekana vile vile kuwa machache. Wanasimba wamehamasika pakubwa, na kwa kuwa jambo ni geni, jambo la kiubunifu, wanasimba wameitika kweli kweli. Yaani tunakula raha vibaya mno. Hasa hii ni cha mtoto tu. Raha kamili ni siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 3.
Yaani hii ni cha mtoto.
Hapa tunashtua shtua tu. Hapa tunashtua shtua tu.
Unashtua shtua tu. Kwa namna ambavyo amepokea, kumekuwa na mabadiliko makubwa.
Mahojiano kamili tutayafanya tukifika. Huu ni muda wa kula ngoma.
Muda wa vibe.
Muda wa kula ngoma.
Ngoma za King Faida.
Unanichelewesha.
Nakuchelewesha. Lakini kila kitu kiko sawa.
Gwede gwede.
Hamna kuchoka. Sawa sawa, semaji la CAF Ahmed Ali huyo akiwa anasema kwamba huu ni muda wa kula ngoma za King Faida kwanza, alafu mahojiano ni baadaye. Ndani ya usafiri wa mwendokasi, mradi wa UDART serikali wako hapa Lunyasi kuhakikisha kwamba wanafanya hamasa zao na mambo yanakuwa mazuri, kuona namna gani ambavyo wanazisaka alama tatu dhidi ya Jwaneng Galaxy. Wameeleza kwamba kila mwana Simba mwenye cha kwake chochote kile ambacho kinaweza kuisaidia Lunyasi ikaenda hatua ya robo finali basi akitumie, na UDART ni mradi ambao unatumika kuhakikisha kwamba hamasa zinaendelea. Safari hii tumeianza pale gerezani Kariakoo, Dar es Salaam, tunaisaka Manzese ambapo tutakuwa na kituo kimoja. Baada ya hapo tutaisaka Mbezi Louis, kwa maana Mbezi tuingia stendi ya Magufuli, na baada ya hapo tutaangalia utaratibu mwingine unaendelea, lakini yote ni kutafutwa alama tatu ambazo zitaipeleka Simba katika hatua ya robo finali michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini vile vile ama vivyo hivyo inasakwa kisasi ambacho Lunyasi atakumbuka mwaka 2020 alipoteza magoli 3-1 tena sebuleni kwake katika dimba ama kisahani cha Lupaso Benjamin Mkapa. Ni maumivu ya hali ya juu akishindwa kuingia kwenye hatua ya makundi kwa nyakati zile. Sasa Jwaneng amerejea tena na safari hii ana tiketi ya alama tatu kwa Lunyasi kuelekea kwenye hatua ya robo finali. Ni kwa namna gani? Kwa jinsi gani? Kwa kivipi ambavyo anaweza kumzuia huyu mnyama mkali wa mwituni Simba Seshindika, mkali wa mawindo ambaye yuko mwituni kuhakikisha anasaka kile anachokitaka ili kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri. Jasho hili ni kwa sababu ya mambo yalivyo ndani ya usafiri wa mwendokasi. Hapa ni kula ngoma za King Faida, alafu mambo yanakwenda gwere gwere, mambo yanakuwa mazuri. Tuungane pamoja, tuko hapa kuhakikisha tunakuletea taarifa, ripoti, habari na matukio yote yanayoendelea kuanzia jana kwenye hamasa, lakini mpaka pale atakapoenda kuhitimisha, kwa maana siku ya Jumamosi ya tarehe 2 ya mwezi wa 3, pale ambapo majira ya saa 1 za usiku Jwaneng Galaxy wanakwenda kukutana na Simba ya Baba Oroch, si mwingine ni Abdelhak Benchikha. Nini kitakwenda kutokea? Tunasubiri dakika hizo 90, lakini kitengo cha habari kiko kuhakikisha kwamba hamasa zake zinafanyika ndani na maeneo tofauti tofauti ya jiji la Dar es Salaam. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na MC Jadu kwa niaba ya timu nzima ya Ayoma TV, tuko naye Jackie Kivoice kuhakikisha taarifa, ripoti, habari na matukio yote yanakufikia. Asalamu alaikum.